Lakini kwa leo nimesema nije niwaambie jambo moja tu. Tangu mwanzo nia yangu ya kuchangia maendeleo kwenye taifa langu ilikuwepo. Na ndio maana nilichagua kuingia kwenye siasa. Ndio maana nilinunua magari ya wagonjwa. Ndio maana nilichimba visima vya maji huko Samaria, Masaini, ukienda Kabobo, ukienda Madebe utakuta nilikuwa mbunge wa upinzani. Sasa kazi hii imekuwa sio kazi nyepesi sana ukitokea huku kwetu. Imekuwa sio kazi nyepesi sana usipotoa ushirikiano kwa wenye nchi yao, kwa sababu si ndio uhalisia jamani? Si ndio ukweli tu? Hivi unaweza ukaja nyumbani kwangu kufunguliwa geti kama nimesema hilo geti lifungwe. Na mimi ndo baba. Cha utaingia Mungu na hata kama wanakujua. Yeah, it's my house. Hata kama wameshakuona matoroka. Yaani hata kama wameshakuja wamekuona pale siku nikisema msimfungulie katibu hilo geti, ufungulie si kwangu. Kwa hiyo ukiona mambo yote alikuwa anakwenda ni kwamba alikuwa anatafuta namna ya kufanya kazi na hao watu. Nimekiandikia barua chama changu cha Chadema huko nyuma leo asubuhi, na nimeamua leo muungwana. Kwa sababu nimefanya siasa za kiungwana siku zote. Nimeamua kuwa tofauti kwa sababu nimefanya siasa tofauti siku ambazo zinalenga maendeleo ya watu wetu na taifa letu siku zote. Nyinyi ni mashahidi, nimesimama hapo na sitaondoka hapo. Hata nyinyi ambao mmenichukua mkitaka kuniondoa hapo leo hamtaniondoa. Na uzuri ni kwamba Rais Magufuli yuko hapo. Kwa hiyo mkiniondoa mnaniondoa na rais, mtaweza? Kwenye kazi za watu ya? Mzee, mimi nimeamua kurudi bwana.
Yeah. Karibu sana. Karibu sana. Welcome to the
CCM oye! Asante mwenyekiti, kwa nimalize. Kwa leo nimekuja hapa mchana kweupe. Na naomba niseme hivi. Naomba nisiwakere, niacheni niwe muungwana. Ninakishukuru sana chama changu cha zamani kwa moyo wa dhati. Sana. Walinichukua nikiwa kijana mdogo, wakanisikiliza, wakaona kuna potential ndani yangu. Kazi ile nimeifanya vizuri. Ninawashukuru sana Chadema kwa kunilea, kwa kunifikisha nilipofika leo hii. Utakuwa mtu mjinga ambaye huijui historia. Nilichokiongea hapa ni historia. Kwa lazima niguse na hii historia vile vile. Ninawashukuru sana na ninawaambia asanteni, lakini imefika wakati lazima ujiulize, hivi uliingia tu kwenye siasa ili kuwa mwanasiasa au uliingia kwa sababu una tamaa iliyokuwa inakukereketa ndani yako? Ndugu zangu, sikuingia tu huku kwa sababu nataka kuwa mwanasiasa. Kipo kitu kilikuwa ndani yangu, na kile kitu kimeniambia hapana, huku uliko huwezi kukifikisha. Ondoka, ungana na wale ambao wameamua kusahau historia zao, kusahau ya nyuma na kuamua kuweka taifa lao mbele, na mimi nimeamua kuweka nchi yangu. Mwenyekiti, wapo watakao nitukana, wapo watakao sema hili na lile. No worries. I will stand with my country. I've always been a Tanzanian. Ninawashukuru sana watu wa Meru ambao wengine wako hapo wengi. Kama kuna mtu wa Meru hapa anyooshe mkono juu. Ninawashukuru kwa kuniamini kwa muda wa temu mbili mfululizo nikiwa mtoto mdogo. Asanteni sana. Ninawashukuru sana waandishi wa habari ambao mmekuja mmeseti kamera zenu bila mawazo ya watu wa Meru walionifuata akaniambia kwa Kimeru tunasema haijalishi unakunywa maziwa kutoka kwenye ng'ombe wa rangi gani, cha muhimu ni kwamba tunakunywa maziwa. Asanteni kwa kufikisha. Much respect. Mwenyekiti, ili nimalize, pengine yako ambayo sijayasema, Ziko avenues huko mbele tutazisema. Naomba Watanzania wote wanaonisikiliza kwa moyo wa dhati kabisa, wale ambao wanakwazwa kwa sababu walitamani kuniona nikiendelea kwa opposition, naombeni mnisamehe. Bure, siwezi kuendelea kuwa mnafiki, roho yangu imekataa. Tumebishana kwa siku nyingi mno. Jirani yangu ya asubuhi na jioni kila siku kwa kutumia ubongo wangu. Ndugu zangu, nimesema ninawashukuru, sasa imetosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja. Sijaja kama mgombea, sijaja, sijatangaza nia, sijachukua fomu mahali popote popote, na pengine naweza nisichukue fomu mahali popote. Nimekuja tuunganishe nguvu hii. Endapo mtaniambia sawa, basi wewe ulikuja hutaki fomu, tunataka tukupe si mahali, tutazungumza baadaye. Kwa sasa sijazungumza hilo. Kwa hata na wale watu wangu wa Meru, naombeni tukuwa remako, tushikamane, tuijenge jamii yetu, tuijenge Arusha yetu, tuijenge Tanzania mpya. Tumuunge, si ndio jamani? Kwa hiyo kuna tabia mwenyekiti, mimi ni mfugaji kule Meru. Kondoo mpya akiingia kwenye kundi, hata wale wengine wanaanza kumnusanusa, kumwangalia yukoje, sio hapa. Msininuse nuse, nimejiunga kama mwanachama, nitakuwepo kukufanyia kazi hata kidogo. Nilipiga kelele kuhusu reli nikiwa bungeni. Nilipiga kelele kuhusu uchukuzi. Leo na rais tuna ndege, tunajenga reli ya kisasa. Tunajenga reli ya kisasa. Unapita kwenye matunnels juzi nimeona nikiwa Uingereza wakati nafanya masters yangu ya kwanza Uingereza, kutoka serikali ya Uingereza walinisomesha na masters mbili, na Marekani na Uingereza. Asije kulipa shilingi, they pay. Sawa? Wakati nasoma London, ulikuwa unapanda chombo cha usafiri, unapita chini ya tunnel ambayo iko chini ya maji mwenyekiti. Unatembea mpaka unatokea Ufaransa Paris. Unajiuliza huko ndani ya tunnel unajiona kama uko kuzimu, lakini kuna mwanga unawaka. Juzi nimeona Rais Magufuli anapita chini ya tunnel, nikajiuliza hivi ni Tanzania ama ni kule niliko kwa Uingereza? Honestly. Kuoanisha sekta ya usafirishaji strategically, nchi yetu iko sehemu ambayo iko located. Mungu alitupa hiyo neema. Tutakuwa watu wajinga tusipowekeza kwenye sekta ya usafirishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninyi mna bandari. You are landlocked and land-linked country. Kuna mataifa yako hapa yanatusubiri, mizigo yao lazima ipite kwetu. Mwenyekiti, utakuwa mtu mjinga usipowaza namna gani uunganishe sekta ya kilimo, sekta ya usafirishaji, sekta sijui ya anga, sekta ya biashara na vitu vingine vingi. Kalisti yuko hapa ni shahidi. Mimi nikiwa Chadema.